Analegea, akachora ramani vizuri, akagundua kuna kadada kanaomba usiku, ndo kanakopungua, maana yale maombi yamekuwa spana, yanapungua bawa moja la kile kindege, yani ile ndege ya kichawi. Kwa akapiga hesabu hapa, huku ninakokwenda mambo yatakuwa magumu, hakuna gereji, kwa hiyo rudi nyumbani. Wewe ulimfanya wakati unaomba usiku aahirishe safari kule alikokuwa anakwenda. Kwa hiyo anakujua vizuri, anakujua vizuri, ijapo kwa bahati mbaya wewe humjui. Yaani shida iliyopo kanisa, uwezo lilionao haliujui. Leo nakupa maandiko kama matatu, japo muda umeenda, nakupa maandiko kama matatu. Ukianywa hayo, ukiala hayo maandiko kama yalivyo, hautaonewa kamwe, hautaonewa kamwe. Sema kamwe, sema kamwe, sema kamwe, sema kamwe, sema sitaonewa, sitaonewa kamwe, sitaonewa kamwe. Mimi nimejitambua, mimi nimejitambua, najijua mimi ni nani, najijua mimi ni nani. Hakuna wa kunipanda kichwani kiroho. Umenielewa? Mnisikize niwaambieni, ujasiri wote walionao watu waliokoka uko hapa ninaposema basi. Tegemeo la watu waliokoka wote liko hapa ninaposema basi. Hakuna kitu niwajivunia kingine. Mimi siogopi mganga wa baba yangu, na nilishamwambia hata kuwa mganga atabaki na viuchawi uchawi vyake, lakini asipoacha kufa na kufa. Umenielewa? Na nimekataa. Nawaambia hapa, hata siku kukiwa na tatizo mmenisindikiza nyumbani, mtaenda tu kuambiwa huyu mzee masoka, majini, mapepo yalikuwa yanapiga, ila kupiga lamuni hatapiga kama mimi mtumishi wa Bwana, kizazi chake nipo, hatapiga lamuni. Alisema ninastaafu kazi ambapo naanza uganga, nikamwambia uanze uganga. Naambiaga siku zote, muulizeni bwana mdogo. Naye hata kwenye wokovu kukimbia kimbia kuharibika ni hayo hayo, hakuna kitu kingine. Ndio nakwambia sasa, kinachokurudisha nyuma ni hayo maroho, sio kitu kingine, na ni kwa sababu umekaa kizembezembe. Acha kukaa kizembezembe, gangamaa, jua neema ya Bwana imekufikia, jua neema ya Bwana imekuja kwako, imekuja kwako kukuokoa. Kutembea na silaha, unatakiwa kutembea naye, lakini hutakiwi kutembea na silaha hadharani. Sasa unafikiri hapo wanataka utembee naye chumbani? Unavaa koti walau kama hii ya kwako, unachomeka bastola mgongoni kwenye mkaka hapa hivi, kametulia vizuri, unaiambia bastola, hutakiwi kutoka mpaka nikutoe, hutakiwi kuonekana mpaka nikuoneshe. Sasa ndio Hamani umepita kwenye ule uchochoro huko pale hapa kwenye kule mjengo kwa bia pale pale, redio ya zamani, unapotaka kukatisha hivi uende stendi, kuna uchochoro mmoja, si waliojengaga zile nyumba walikuwa na mpango gani sielewi. Kuna aliyotambua huo uchochoro ni mrefu. Sasa unatembea unapita katikati na shangari moja limetoka juu ndi lingine huko nalo wana bonge la beto, beto la Kimasai, wana bonge la beto hapo, anatembea hivi hapa, mwanangu ni aje mwanangu, hebu achia kila kitu mwanangu, achia kila kitu, wale mwanangu, achia kila kitu, hata hiyo foni mwanangu achia. Ana beto hapo, unaanza hivi, una mguu wa kuku uko hapa nyuma, unatetemeka namna hii, unatetemeka namna hii. Hapa anamwambia mwanangu, huyu jamaa mbona tuzingue, tuzingue, tumwache, tuzingue. Kaa chini, unakaa chini, yaani unahisi huruma zitasababisha wasikutane na nyembe. Kwa taarifa